Karibu mpenzi mtazamaji, katika siku ya leo tutaenda kuongelea ugonjwa wa kusagika kwa viungio vya mifupa, na ninayekuletea kipindi hichi ni Felista Saria, na siku ya leo tutakuwa na Daktari John Mbanga kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, daktari bingwa na mkuu wa idara ya upasuaji na mifupa. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Kwa kuanzia, daktari, watazamaji wangependa kujua ugonjwa huu wa kusagika kwa viungio vya mifupa ni nini?
Asante sana. Ugonjwa wa kusagia kwa mifupa kitaalamu tunauita osteoarthritis au arthritis, na ugonjwa huu husababishwa na kusagika kwa viungo au viungio pale kwenye jointi tofauti tofauti, na hii kuna aina nyingi sana. Ndio maana wakati mwingine inasagika, wakati mwingine ukute imevimba. Kwa hivyo ndio inayosababisha kusababisha kusagika kwa mifupa, lakini wakati mwingine huweza kusababishwa na vijidudu ambavyo vinaweza vikaingia kwenye jointi na vikasababisha kusagika kwa mifupa.
Kitu gani kinasababisha mifupa hii ambayo umeitaja daktari kusagika?
Ugonjwa wa kusagika kwa mifupa katika viungio una sababu nyingi sana. Lakini zaidi zaidi unasababishwa na upungufu wa ute kwenye jointi mbalimbali. Unapopungua ule ute unasababisha viungo kusagana, na hivyo basi ule ulaini wa kwenye viungo unakuwa unakwisha, na hivyo mtu anapotembea, anapotumia viungo vile anapata maumivu makali sana, na wakati mwingine jointi zile zinavimba.
Sawa sawa, tunashukuru kwa watazamaji, nadhani wamejifunza vitu ambavyo vinasababisha ugonjwa huu wa kusagika kwa viungio vya mifupa, lakini pia dalili zake zikoje au zinakuwaje?
Dalili ni kama zifuatazo. Moja ni maumivu makali kwenye viungio, na ya pili ni kuvimba kwa viungio, lakini ya tatu ni ile kushindwa kukunja au kukunja kama ni joint unashindwa kukunja, unajikuta kwamba kwa sababu ya maumivu, lakini wakati mwingine hizi misuli inayozunguka unakuta imekaza sana na unashindwa kuweza kutumia viungo.
Sawa sawa, tunashukuru ndugu watazamaji, nadhani mmejifunza dalili hizo daktari alizozitaja, lakini daktari, wangependa kujua watazamaji wetu, Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, na wewe kama mtaalamu daktari bingwa wa magonjwa hayo, hili tatizo linatibika? Na kama linatibika, na matibabu yake yakoje kwa hospitali hii ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya?
Okay, kuna aina nyingi sana za magonjwa yanayoathiri zaidi kwenye viungio. Kwa hiyo na yaliyo mengi yote yanatibika na yanatibika hospitalini hapa, na wapo wagonjwa wengi tunawapata, tunawatibu na wanatoka wamefurahi. Lakini pale ambapo magonjwa mengine kama yale magonjwa ambayo yanasababishwa na umri, mara nyingi pale ambapo imeshindikana kabisa kwa sababu imeshasagika sana, tuna njia nyingine ambayo matibabu yake yanaweza kawa ya upasuaji. Kwa hiyo kuna aina mbili za matibabu. Aina ya kwanza unapewa dawa unazitumia, ambapo baadaye unapata relief, wakati mwingine unapona kabisa. Na kama ikishindikana, huwa tunakwenda step ya pili ambapo ni upasuaji. Na hapa kwetu tunafanya pia upasuaji wa mifupa hasa kwenye viungio.
Na je, katika hizo dawa ulizosema inaweza kuwa ni vidonge au pamoja na sindano pia zipo za kuwasaidia?
Tunatumia zote, tunatumia dawa za kumeza, tunatumia sindano, lakini hata dawa zingine za kutumia kupuliza tu kwenye joint, kwenye viungio.
Sawa. Daktari, kuna watu ambao wanakuwa na matatizo ya matege na wengine unakuta miguu imepinda ama ni mikono kwenye hivyo viungio.
Ndio.
Inaweza kuwa ina uhusiano na ugonjwa huu ambao tumesema ni wa kusagika kwa viungio vya mifupa?
Haiwezi, sio sababu, kwa sababu walio wengi hawana matege wala hicho kitu. Matege yapo ya aina mbalimbali pia. Kuna matege ambayo ni ya kuzaliwa nayo, kuna mengine yanasababishwa na ukosefu wa vitamini fulani mwilini, kwa mfano vitamini D. Ukikosa vitamini D unaweza kusababisha yale matege, lakini havina uhusiano moja kwa moja. Ingawa yale matege, kuwa na matege pia kunaweza kukapelekea kupeleka uzito upande mmoja wakati wa kutembea. Kwa hiyo ukipeleka uzito upande mmoja, ule upande ambao umepelekewa uzito unaathirika zaidi, na unaweza ukakuta unapata kusagika kwa joint, kusagika kwa viungio kwa sababu ya distribution ya uzito.
Lakini daktari, katika maungio kuna ule uteute ule, au tunaweza kutaja kwa jina lingine wanasema ni uloto, ambao unarahisisha mikono hii kukunja au mguu kukunja. Je, ute huo unasababishwa na nini pale unapokauka? Ni kitu gani kinasababisha ule uteute kukauka kwenye viungio?
Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha ule uteute upungue, na sio tu kupungua, wakati mwingine unakuwa mwingi. Kwenye viungio ule uteute unatengenezwa, na wakati mwingine unavyotengenezwa mwingine unapokuwa mwingi, wakati mwingine na mwingine unatolewa. Kwa hiyo ute ule unatengenezwa kila siku na mwingine unatolewa. Sasa inapokuwa ile kwenye viungio kunapokuwa na production, unapotengenezwa, unapozalishwa na mwingine unatolewa, wakati mwingine ile system ya kutolewa, ile system inakuwa ineffective.
Uzalishaji,
Kwa hiyo unakuta haiwezi kutoa kama kwa wingi kama ulivyotengenezwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba una accumulate, unakuwa mwingi zaidi kwenye joint. Lakini wakati mwingine unakuta ile system ya kutengeneza ule ute imeharibiwa na kule kulika kwa joint, kwa sababu kinachotengeneza ule ute ni utando fulani ambao tunaita synovium. Sasa ule utando ukiathirika, unashindwa kutengeneza ule ute, kwa ute unakauka. Kwa hiyo unapokauka sasa ile mifupa inaanza kusagana, na hivyo ukija hospitali tunakupa dawa ambazo zinakwenda
kuzalisha.
kusababisha ile synovium itengeneze ule ute. Kwa hiyo zile dawa tunazokupa zinakwenda kusababisha utengenezwe ute. Lakini kama hujapewa zile dawa itaendelea kusagika, na wakati mwingine unakuja umeshachelewa sana kiasi kwamba hatuna uwezo tena hata kupewa dawa, ile synovium imeshakufa kabisa. Kwa hiyo tunakushauri kwamba sasa hapa usikate tamaa, lakini kuna aina nyingine ya matibabu ambayo tunakwenda kwenye upasuaji.
Tatizo hili ni kubwa kwa kiasi gani katika mikoa ambayo mnaihudumia ya Nyanda za Juu Kusini?
Kwa kweli tatizo hili ni kubwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunapokuwa tunahudumia wagonjwa, asilimia zaidi ya 50% ya wagonjwa tunaowahudumia wana tatizo hilo. Kwa hiyo kwa kweli, kusema ukweli, ni tatizo kubwa sana, na tunapata kutoka mikoa mingine kama inayozunguka ya Nyanda za Juu Kusini, wote wanakuja hapa kwa sababu kule matibabu ya kule yanakuwa ni madogo kulinganisha na matibabu yetu hapa. Kwa hiyo wakija hapa ndo tunawapa ushauri na jinsi ya kuishi na ugonjwa huo.
Tunashukuru daktari. Tunapoelekea ukingoni wa kipindi chetu leo, wito wako ni upi kwa watazamaji wetu ambao wanatuangalia katika kipindi hiki cha leo, na ni nini mtu afanye au ni nini mtu asifanye, daktari, katika kujiepusha na ugonjwa huu?
Cha msingi hapa naweza nikashauri, cha kwanza ni kwamba kabla ya dalili zenyewe ni kuepuka kufanya zile kazi ambazo unabeba vile vitu vizito Vinazidi ule uwezo wa kubeba kwako. Kwa mfano, unapobeba vile unasababisha kuumiza mgongo. Kwa hiyo hata kama unataka kufanya mazoezi, fanya mazoezi kitaalamu ili usiweze kuumiza mgongo. Lakini pia uzito uliopitiliza, inabidi uweze kucontrol uzito wako, kwa sababu ule uzito pia unasababisha kusagika kwa viungio kwenye mifupa. Lakini pia unapokuwa umechelewa mpaka ukaanza kuona dalili zimeshaanza, ni vizuri ukawahi mapema kabisa hospitali ili uweze kuanzishiwa matibabu mapema zaidi.
Napenda kukushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hichi na mpaka mwisho wa kipindi hichi. Niliyokuletea matangazo haya siku ya leo si mwingine bali ni Felista Saria. Karibu tena wakati mwingine kwa vipindi vinavyofuata. Usiache kutufuatilia.